Unajua, ngoja nikwambie kitu. Nikaja hapa kwa huyu, ninajua kwamba hana nini, hana ile inaitwa nini, Samsa. Sasa nikuombe Samsa, wewe mwenyewe hata kumiliki Samsa huna. Hujamiliki Samsa, alafu nakuomba Samsa. Lakini Mungu yeye, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Baba. Kama ni mali ya Baba, huyo mtoto anayehitajiwa arithi hizo mali, kama si wewe na mimi, ni nani? Yaani kanisa tumefika tumechoka. Yaani tunaenda na Mungu tu, hata Mungu mwenyewe anashangaa. Anashangaa, hivi kweli hao wanajitambua kwamba ni wana? Hivi kweli hawa wanajitambua mimi ni baba yao? Usipotamka kitu na yeye ananyamaza kimya. Ndio maana maandiko yanasema hivi, msimuache Mungu akae kimya. Tamka neno. Sasa unatamka kulingana na maisha unayoyapitia. Yaani kama ninakula dagaa ninashindwa kumwambia Mungu nipe kitimoto, kwa sababu nafikiri Mungu na kitimoto hawezi. Mungu anaweza yote. Ibrahimu aliamini akatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Yaani watu wa Mungu tunashindwa kwa sababu tunapoingia kwenye ibada, yaani tumesongwa na mengi, yaani ukapasua kichwa, nafikiri tu mfano cha Ezekiel au cha Ana, yaani kimejaa, anachokipokea ni robo ya kile au theluthi ya kile kilichokuwa kinatakiwa akipokee, na ndio maana mabadiliko yatakuwa hayapo. Yaani Yesu atakuja atatukuta tumechoka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi nimesema hivi, Ibrahimu ni mfano wa kuigwa kwa sababu aliamini. Cha kwanza ni kuamini, na kama ukiomba lolote huamini, acha kuomba tu, maana hayo maombi haitafika kwa Mungu. Cha kwanza alichoanza nacho, aliamini akatarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Hivi hebu niulize, hivi kweli si kweli? Kuna mwanadamu, mwanasayansi gani unaweza kumwambia mwanamke aliyefikia miaka 90 anaweza kuzaa? Kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Ngoja niende polepole ili nifungue akili zako, nifungue ufahamu wako, nijenge imani yako kwa Mungu. Ni nani daktari yoyote, mwanasaikolojia yoyote, mwanasayansi yoyote, nenda umwambie eti mtu wa miaka 90 mwanamke anazaa, atakwambia haiwezekani. Na ni mtu aliye na PhD. Sasa kuwa na PhD za imani ya kimungu kuliko kuwa na PhD za imani ya kidunia. Maana za imani ya kidunia kuna mahali zinagonga mwamba, lakini PhD za imani ya mbinguni hazigongi mwamba, ni lazima zifike, zipokee. Je, Ibrahimu alipokea? Hakupokea? Anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Udhaifu wetu tulio nao mbele za Mungu ndio maisha tunayoyaishi. Hebu sema point hiyo. Udhaifu ulio nao, nilio nao, ndio unasababisha na maisha yangu yawe hivi hivi nilivyo. Ati mtu akapata ni milioni 10, akija hapa anatushuhudia, Mungu amenitendea muujiza, nimepata Mungu milioni 10. Hata kibaka tu akijitahidi haraka sana kap, unakuta amenyakua milioni 10 au 20. Sema amen. Kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa. Hebu nenda mbele za Mungu utarajie yale ambayo ulimwengu hauyatarajii, lakini wewe unasimama kwenye imani kwamba iko siku moja nitaendesha ndege, ndege itaruka hapo angani inayoitwa Elishadai. Elishadai, liko basi litakalotembea mikoani linaloitwa Elishadai. Maana yake Mungu anaweza yote, Mungu ni muweza wa yote, Mungu ni muweza wa yote. Kama kuna mtu anayeamini hivyo, apige makofi na vigelegele kwa Bwana. Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Shida unaingia hapa umesongwa, umechoka. Mungu atusaidie kanisa.
Nasema Mungu atusaidie kanisa. Yaani tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Kuamini na kutarajia yasiyotarajiwa inahitajiwa msuli wa imani. Usimame kila siku ukikaa ukiomba, unadai haki zako. Mimi ni mtu wa kumiliki mabasi, mimi ni mtu wa kumiliki ndege, mimi ni mtu wa kumiliki meli baharini. Kila siku ninalitamia, na ndio maana kuku anapotamia hatamii siku moja, bata anapotamia mayai hatamii siku moja, wala siku mbili, wala siku tatu, mpaka zifike 21. Kitu gani? Kifaranga kinaruka tayari kimeandaliwa kwa kutamia. Tamia imani yako, tamia matamko yako unayotamka mbele za Mungu. Sema amina. Lile yai lisilokuwa limetamiwa vizuri halitoi kifaranga. Watu wa Mungu, haleluya. Watakatifu, haleluya. Yaani Roho Mtakatifu azibue fikra zetu. Mimi nina ushuhuda kwamba katika familia yetu ya mzee Safi hivi, mimi nina gari. Mimi nina gari. Sasa niache kumtukuza Mungu? Nilitarajia yale yasiyo, na hapo sio kagari, kuna gari linakuja. Kuna gari na kuhakikishia linakuja. Sio hako ni kwa watu ambao wale wagangaganga wale wa sokoni wanaolala mitaani. Sio gari yangu hilo. Mimi niko gari langu ambalo linaandaliwa. Mtu aliyeelewa asimame apige makofi. Mtu aliyeelewa apige makofi. Sikiliza, matamko ndiyo yanayokupa unachokihitaji. Unatamka nini mbele za Mungu? Unatamka nini mbele za Mungu? Umekuwa dhaifu wa kutamka. Maana unafikiri unamtamkia mwongo, kumbe unamtamkia Elishadai, Mungu aliye na vyote. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Unajua Roho aliniambia hivi, yaani kuna mtu ukihubiri hivi yeye kakata, anashangaa. Anashangaa. Hivi kinahubiriwa nini hapa? Wako wengi, sikiliza, tunahubiri mtu asiyekuwa dhaifu wa imani. Mtu asiyekuwa dhaifu wa imani anakiri kutamka vitu ambavyo wengine hawawezi kutamka. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, nitatamka vitu ambavyo wengine hawavitamki, kwa sababu namjua Mungu aliyeniokoa. Yeye aliyeniachisha dhambi ana uwezo wa kunipa vile nimuombavyo. Ndivyo maandiko yanasema, ukiomba sawasawa na neno la Mungu, mjue ya kwamba mnapokea haja mumuombavyo Mungu. Umepokea? Sasa sikiliza, hata kama hujapokea usibadilishe, usibadilishe. Nimekuambia kuku akitoka tu asipotamia lile yai siku 21, lile yai linaitwa viza. Viza halitatoa kifaranga. We tamia imani yako, tamia matamko yako, yatamie mpaka yalete matokeo. Hata kama hayakuleta matokeo, ukienda mbinguni Mungu atakwambia kwa nini sikuleta matokeo, kwa nini sio ya kwako, kwa nini ni ya Mungu. Wewe tamka, usiwe dhaifu kwenye kutamka, usiwe mvivu kwenye kutamka. Sema amen, amen, amen. Eti una tuta la mchicha unakuja unatangaza, Bwana asifiwe, nimebarikiwa tuta la mchicha. Una sijui vikuku viwili, una sijui vinini. Ala, tunataka tuzidi zaidi ya hao. Kama banda langu liko hapa, waone nina mabanda 10, 20, ili wamtukuze Mungu wangu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Sikilize, achana na mahubiri ya kishenzi ya kijinga. Hatupati vitu kwa kuambiwa pokea, tunapata vitu kwa kutamka na kuamini. Narudia, tunapokea vitu kwa kuamini na kutamka. Tukishaamini, tukitamka, tunatarajia yeye tuliyemuomba, yeye ni mwaminifu, atalete tu. Tukaonyeshwa mfano wa yule mwanamke mjane katika kitabu cha Luka sura ya 18. Hakupewa Rahisi. Aling'ang'ana na yule hakimu, aling'ang'ana na yule hakimu. Hakimu akasema, japo sitaki kumpa, lakini nitampa kwa sababu ananifanya nisitulie. Hebu piga mikofi na vigelegele kwa Bwana. Wewe nenda unakokwenda. Mimi najua nitakuhubiria injili itakayokuletea mafanikio kimungu. Sio pokea, upokee nini wakati una imani? Wewe mwenyewe umeshindwa kutamka. Hivi kwa mfano, ana nisimame tu hapa mbele yako. Halafu Ezekiel, hebu simama. Simama. Na wewe kwa sababu nimekutaja simama. Halafu Ezekiel sijakuwafundisha kanuni ya kupokea kimungu. Halafu wewe unaambiwa, eti unaambiwa Ezekiel, hebu tamka. Tamka, huyu sasa ni mshirika wako. Alafu hujamfundisha kanuni za kupokea vitu asivyovitarajia kwa Mungu. Lakini uone sasa, nataka nikufundishe uongo wa shetani ili ufundishe imani potofu na imani isiyokuwa potofu. Ezekiel, wewe sio imani potofu, nijifanye wewe ni imani potofu. Sasa wewe unamwambia huyu amekuja ibadani kwako. Shika, mwambie pokea.
Pokea ndege kwa jina la Yesu.
Taja vitu vingi tu.
Pokea nyumba. Pokea milioni 100. Utarudi nyumbani ukute mabanda 10. Pokea.
Yaani wewe unamlazimisha kuamini kwa sababu hajakuambia anahitaji ndege, hajakuambia anahitaji hela. Yeye amekuja kusikia neno tu. Wewe unachotakiwa mjenge kwenye imani ya kumwamini Mungu, atamke yeye mwenyewe kwamba Mungu, ninahitaji hiki na hiki na hiki. Pigie Yesu makofi. Yeye ndiye atamke, sio atamkiwe. Ukimtamkia ni kazi bure, hujajenga imani kwake, hujajenga imani kwake kumwamini Mungu, bali unajenga imani kwake kukuamini wewe. Na wewe huna mbegu, utampaje mbegu? Unamwambia pokea mbegu, wewe una mbegu? Lakini mfundishe kusimama kutarajia yasiyotarajiwa kwa kumwamini Mungu aliye mbinguni kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Akitamka Mungu anasikia, anaweza kumwambia mwanangu, unahitaji nini? Nahitaji moja, mbili, tatu. Anakuambia tulia, nimeshasikia. Kaa katika kuamini kwamba umepokea. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yake haina furaha na Mungu. Sikiliza, Ibrahimu hakuwa dhaifu. Yaani kanisa tunateswa. Mimi nimekuambia, nimebatilisha matamko yangu ya kutamka kwa Mungu. Maana kama nimekuwa kiroho, ni lazima washirika watoto wangu wa kiroho wajue nimekuwa kiroho. Nisiwafundishe vitu vya udhaifu nilio nao, niwafundishe wao. Mimi niwafundishe ukomavu wangu na Mungu, kwamba Mungu anaweza kukupa unachohitaji kuomba, wala sio muombe baskeli kwa sababu huna baskeli. Wewe huna baskeli, wewe muombe hata Prado, muombe hata ndege, wala hapo ndipo Mungu anajua huyu ananiamini. Sema amina. Hello. Hivi watu wazima ukonga. Yeah. Nataka tuwe wazima katika afya, katika uchumi, katika kumiliki vitu ambavyo wengine hawajavimiliki. Mwingine anasema roho ya shetani inakuja, mchungaji anatudanganya tu. Pole pole pole. Hivi kweli kweli, kama umekuwa kiimani hivi, si unajua Mungu anaweza vyote? Ngoja nikuonyeshe kitu, ngoja nikuonyeshe kitu, ngoja nikuonyeshe kitu. Anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Udhaifu wetu ndio unatutesa. Yaani mtu ana miaka 10 kwenye wokovu, lakini bado maisha yake, nakwambia, yani tutaendelea kusota kwa kuhangaika na kazi hizi za dunia, tukifikiri utafanikiwa kweli kwa kufundisha pale juhudi. Wewe ambaye umesajiliwa kuwa kama mwana, aisee, itakuwa ni shida. Sisi tunafanikiwa kulingana na imani yetu tunavyomwamini Mungu. Utapata mtoto kwa jinsi imani yako ilivyoweka kwa Mungu.
Sema amen. Usimfanye Mungu ni dhaifu. Wewe ukiomba mwambie Mungu, umesema watoto ni zawadi kutoka kwako, sio zawadi kutoka kwa Mbwambo, sio zawadi kutoka kwa Mwampasa, sio zawadi kutoka kwenye mafuta wala maji, zawadi kutoka kwako. Kwani zawadi unaigharamikia? Wewe gharamikia imani, acha kugharamikia vitu vingine. Utauziwa maji, utauziwa mafuta na hutapata chochote. Sema amen. Hivi wewe nikuambie kitu. Hivi wale wanaokwenda kuuziwa maji na mafuta, hivi kweli wale wanamwamini Mungu au wanaamini yale mafuta? Na yule anayeongoza kuwaaminisha kwenye mafuta yuko sawa? Yaani watu wa Mungu muwe na akili, na Biblia inasema tumieni akili zenu ipasavyo. Hivi wanamwaminisha Mungu ni Mungu asiyeonekana, lakini Mungu anayetenda vitu vinavyoonekana. Najua Yesu alikuwa akihubiri pale Yerusalemu, waliona injili yake kama ya kawaida, lakini alipotoka nje ya mipaka ya Yerusalemu akaenda nje, hey, watu walipokea, watu walibarikiwa vibaya mno. Na mimi sipendi nikawabariki huko ninapokwenda kwenye mikutano, kwenye nini huko. Huo mwezi wa 8 naweza nikawa Malawi. Nataka uanze kubarikiwa wewe. Mimi sikubariki kwa pokea, pokea, pokea. Mimi nakufundisha imani ya kudai mwenyewe kwa Mungu, kwa baba yako. Sio nani hii Kornelio au Shedraki anakuja kuombewa labda na nini na Alfonsi. Baba, hebu namuombea Shedraki, umpe gari, umpe nini. Upumbavu wewe. Nakwambia toka huko, sasa aombe mwenyewe. Piga makofi kwa Yehova kama umenielewa. Maana unawaza mimi. Mimi nakwambia usiingie na message yako hapa. Kuna message kutoka kwa Mungu inatosha kwenye maisha yako. Hata kuingia na message yako nje. Kaa ingia ukijua nakutana na Mungu mahali hapa. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani hakusita. Hakusita. Ukienda kwenye kile kitabu cha Ibrania sura ile ya 10, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisita sita. Nakwambia katika watu wanaosita inawezekana ni sisi kanisa. Inawezekana ni sisi kanisa. Inawezekana ni sisi kanisa. Oh, Mungu atusaidie. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu, akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Alitiwa nguvu. Kwa hiyo ile hali ya kusita kwa Ibrahimu iliondoka. Nami natamka kwa jina la Yesu, hali ya kusita iondoke kwako kwa jina la Yesu. Hali ya kusita kwa habari ya Mungu iondoke kwa jina la Yesu. Maana Mungu ashaahidi, mimi ndiye Bwana Mungu wako ninayekubariki, nitakubariki mjini, nitakubariki na huko vijijini. Hello. Hebu tupungiane mkono wa watakatifu wa Mungu, watakatifu ambao mnategemea kungojea baraka kubwa za Mungu. Hebu inua mkono wako mpigie Yehova makofi. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu, maana muda wangu utahubiri masaa machache, lakini utapokea kitu. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, kile Mungu alichosema hapa. Ni Mtume Paulo ananukuu habari za imani ya Baba Ibrahim akiwa kule Rumi. Rumi walikuwa hawamwamini Mungu, walikuwa wanaamini masanamu. Walikuwa wanafikiri masanamu na misalaba ndio itakayowafanikisha. Ndio maana ukisoma Injili usikubali kama hujajua maandiko, acha kufundisha watu. Anazungumza habari ya kule Rumi, Ambapo kulikuwa na masanamu makubwa. Wanafikiri kwa kuning'iniza msalaba hapa ndio kufanikiwa kwao. Wanafikiri kwa kumweka Maria Bikira kule chumbani kwake au kule sebuleni ndio kufanikiwa kwao. Ndipo anawaambia, ananukuu habari za Ibrahimu, kufanikiwa kwake ni kwa sababu alikaa katika imani ya kumwamini Mungu. Ndio ananukuu sasa habari za Ibrahimu akizungumza na makanisa aliyoyafungua kule Roma. Yeye asiyekuwa dhaifu hawezi kuweka msalaba akifikiri msalaba ndio utakao msaidia. Hawezi kumweka Maria Bikira wala Yesu wa kuchonga. Yesu wa kuchonga amefanywa hivi, amefanywa hivi, amefanywa hivi, ameweka chumbani, sio chumbani, sebuleni. Alafu asubuhi akija, lile ni sanamu, akija analifanyia hivi. Sasa ameliamini lile ni sanamu la Mama Maria, lile ni sanamu la Yesu, kuliko kumwamini Mungu ambaye tunamwamini kwa njia ya imani. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni mambo yasiyoonekana kwenye macho ya kibinadamu. Ukishamuona Mungu kwenye macho ya kibinadamu, huyo sio Mungu, hilo ni sanamu. Na ndio maana wale walipokuwa wamesoma sana wakaona kwa nini tusimuone Mungu, wakamchora Maria Bikira. Sema amina. Wengine wakamchora kondoo, mwana-kondoo amechorwa pale, ndiye anayepigiwa magoti, mwana-kondoo. Sikiliza mpendwa, wewe sio wale wala wale sio sawa na wewe. Sisi tunamwamini Mungu alitamka vitu visivyokuwepo vikatokea vitu ambavyo havikuwepo. Hivi watu wa Mungu, hivi kweli hamwamini? Hivi Mungu wangu. Kuna mtu mmoja alitoka Marekani, si ulikuwa Marekani, si ulikuwa wapi? Akatufundisha mkutano pale Jangwani. Akasema, yani ningekuwa na uwezo ningekuja usiku umelala nikuchomeke lisindano pap. Alafu ile lisindano ninaingiza dawa huko ndani. Ukiamka unaona kumbe Mungu anaokoa. Kumbe Mungu anaokoa. Ningekuwa na uwezo. Na mimi ningekuwa na uwezo ningekuchomeka lisindano. Ukitoka hapa unamwamini Mungu, uamini mawazo yako, uamini akili zako, unamwamini Mungu kwamba alitamka vitu visivyokuwepo vikatokea, ambavyo vitu ambavyo havikuwepo.